Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Ama baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka rehma na amani zimwendee sallallahu alaihi wasallam, watukufu wa Kiislamu, tukiwa bado tunaendelea na silsila za darasa zetu hizi ambazo tupo nazo, tumefika katika kuelezana Suratul Maarij. Katika pati iliyopita tumeelezana mambo na siri kubwa ambazo zinapatikana katika Suratul Maarij. Leo kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaelezana kwa uchache, lakini kuna faida nyingi sana na kuna faida kubwa ambazo zinapatikana katika Suratu Al-Haqqa. Sura hii ni maarufu sana na sura hii ina faida nyingi sana na sura hii ina mambo makubwa na mambo mazito sana ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katufahamisha nayo. Kwa niazime masikio yako kabla ya jambo lolote lile, ili upate kuzijua fadhila na faida ambazo zinapatikana katika sura hii. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha suqiya almawludu ma'uha sa'at wiladatuhu kanat lahu dhakaan wa sallamahu Allahu min kulli ma yusibu al-atfali. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, utakapochukua maji kisha maji yale ukayasomea Suratul Haqqa, kisha baada ya hapo, idha suqiya al-mauludu, atakaponyweshwa yule mtoto aliyezaliwa, mauha, akinyweshwa maji yaliyosomewa Al-Haqqa, basi saati wiladatuhu, akinywesha ile saa aliyozaliwa mtoto, basi kanat lahu dhakaun, mtoto huyo atakuwa na ufahamu mkubwa na akili nyingi. Wasallamahu Allahu min kulli ma yusibu al-atfali, na kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsalimisha mtoto huyo na kila mambo ambayo yanawakuta watoto. Nini maana ya hadithi hii? Maana yake ni kwamba unachukua maji ya kawaida kisha unasomea Suratul Haqqa mara moja, kisha yale maji umnyweshe mtoto aliyezaliwa leo. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtoto huyo atamkinga na kila mabalaa yanayowapata watoto wadogo. Suratul Haqqa ukiyasomea maji kisha ukamnywesha mtoto, basi mtoto huyo Allah atamkinga na kila balaa ambalo watoto wadogo wanalipata nalo. Na pia mtoto huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia kuwa na dhakaa, kuwa na akili nyingi sana atakapokuwa mkubwa. Ukichukua maji ukiyasomea Suratul Haqqa ukimnywesha mtoto mdogo, basi mtoto huyo Allah atamkinga na kila mabalaa, na kisha mtoto huyo atakuwa na dhakatun, atakuwa na akili nyingi sana kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, wa idha quri'at ala zaitin hii alhaqqatu malhaqqa wama adraka malhaqqa, ukichukua mafuta ya mzaituni kisha ukayasomea sura hii alhaqa, basi Mtume anasema wadahnu bihi almauludu, kisha mafuta yale ukampaka nayo mtoto ukisomea, basi Mtume anasema mtoto huyo nafaqatuhu min alhasharati, mtoto huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwepusha na kutafunwa na wadudu wadogo wadogo. Pia akasema wakafatun auja'il badan, na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtosheleza na atamkinga na maumivu yote ya mwili. Ukichukua mafuta mzaituni kisha ukayasomea hii Suratul Haqqa mpaka mwisho yale mafuta mara moja tu, kisha mafuta yale ukampaka nayo mtoto, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtoto huyo atakuwa ni mwenye kuepushwa na kupata maradhi madogo madogo, hata wadudu wadogo wadogo hawatamsumbua. Na pia akasema Mtume, na maumivu yote ya mwili, mtoto atakuwa hana maumivu ya mwili utakapochukua mafuta mzeituni ukayasomea alhaqatu malhaqa, kisha mafuta yale ukampaka nayo mtoto wako mdogo, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mtoto huyo atasalimika na kila kitu ambacho kipo hapa ulimwenguni. Usisahau kusubscribe, usisahau kufuatilia channel yangu Ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu na ili uwe ni mtu mwenye kupata faida kwa kila darasa ambayo unairusha, wewe uwe ni wa kwanza kuipata. Tufikie hapo kwa leo, tukutane katika part nyingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.